Wa kaunti ya Kisumu sasa watanufaika na maji safi baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kampuni ya kusafisha maji katika eneo la Korando, Kisumu Magharibi. Ujenzi huu ambao utagharimu kima cha shilingi milioni 800 unaendelezwa na halmashauri ya maendeleo ya Lake Victoria South Water Works. Kulingana na mhandisi Daniel Oronje ambaye anaongoza kitengo cha kusafisha maji katika mradi huo, anasema mradi huo utasaidia wakazi wengi kupata maji safi kinyume na ilivyo kwa sasa.
The Otonglo sewerage treatment plant will cost about 800 million Kenya shillings, and the water supply component that will cover the Western Corridor, together with the satellite towns of Maseno, Kisat, and Kisian will take about 2.1 billion Kenya shilling. All that investment will be able to improve the sewerage coverage from the current 16% to 40% in Kisumu town. And the water supply, we want to improve it from 60% to 90% coverage.
Happy that it has succeeded very well, and we are going to proceed in the next step, which entails the design and feasibility study. We are also going to go to the next level where we are going to do the environmental social impact assessment.
And today I'm happy that we have had a way forward, that all land owners in Korando will be involved to ensure that they support the program to fruition.
So we have agreed that we are going to form a fresh committee that is going to cooperate with the proponents so that we ensure that within the stipulated time frame, the project may peak.